Napenda kutumia nafasi hii kuwajulisha wamiliki na madereva wa vyombo vya moto kwamba baada ya tarehe 30 mwezi Machi 2022, zaidi ya siku 30 kuanzia leo, chombo chochote cha moto kitakachotumika barabarani kinatakiwa kiwe kimefanyiwa ukaguzi na kubandikwa stika ya usalama barabarani. Vinginevyo chombo hicho kitachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo ya kutozwa fine na ya kushindwa kufanya ukaguzi, lakini na kulazimishwa kwenda kufanya ukaguzi kwa lazima. Ndugu wanahabari, tunapenda kutumia nafasi hii kuwajulisha pia kwamba kamati za usalama barabarani za mikoa yote nchini kutumia mapato yatokanayo na ukaguzi wa magari unaambatana na malipo ya stika hizo, kutumia mapato hayo kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri hususan magari na pikipiki yatakayosaidia kufanya doria na kupunguza changamoto nyingine za usafiri katika utekelezaji wa majukumu ya kusimamia usalama barabarani katika mikoa yetu.
Wote tunaelewa umuhimu wa askari wa usalama barabarani kufanya doria kwa kutumia vyombo vya moto, nikiwa na maana kwa kutumia pikipiki, kwa kutumia magari katika barabara kuu, lakini katika barabara za mijini, kwamba unavyokuwa na usafiri mzuri na wa kutosha ni rahisi kuweza kukabiliana na changamoto za usalama barabarani. Utapata urahisi wa kuwachukulia hatua wale wote wanaovunja sheria za usalama barabarani kwa kuwafikia haraka na kuchukua hatua haraka. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwa uamuzi huo ambao utakwenda kusimamia kwa usalama barabarani wote katika mikoa, kuhakikisha kwamba vifaa hivyo, vyombo hivyo vya usafiri vinanunuliwa na vinasaidia huko barabarani.